Simba Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare kipande cha video akionyesha ufundi wake wa kuimba live, na hapa ameimba live ngoma yake iliyotoka miaka 6 iliyopita Inama, akiwa na Fally Ipupa, moja kati ya nyimbo zake zenye watazamaji wengi sana YouTube, ikiwa na watazamaji zaidi ya milioni 160. Lakini pia huku ndani Diamond Platnumz pia amepita na live ya ngoma ya Asu ya kwake Abdul Mistambano, moja kati ya nyimbo ambazo anapenda sana kuziperform akiwa jukwani, na hapa anaonyesha ufundi wake kweli kweli, na comment zimekuwa nyingi za wasanii na wadau mbalimbali wa muziki wakimsifia Diamond Platnumz kwa namna ambavyo anaimba live. Lakini pia mashabiki huku wanashindana, wengine wanasema ni AI, wengine wanasema ni auto tune. So unajua pia ushindani na ushabiki uliopo kwenye kiwanda cha muziki nchini Tanzania. Nashindwa kukuwekea hiyo live hapa usikie namna ambavyo Diamond Platnumz amepita, lakini nitakuletea zile comment uone namna ambavyo mashabiki wameshindana, lakini pia wasanii na wadau mbalimbali wa muziki walivyomsifia Diamond Platnumz na kutoa maoni yao. Nikianza na comment ya kwake mtayarishaji wa muziki wa muda mrefu sana Bob Manek ameandika, haya mlikuwa mnasemaje? Yani mlikuwa mnasemaje? Lini swali? Akanyanyua mikono na kusema semeni ni AI. Lakini pia mwingine ambaye amecomment hapa ni Haja, ameandika vita live Simba kachomoa jambia. Nimeona comment ya kwake Suma Mnazareti anasema vita ya live umebeba mapanga. Ricardo Momo akasema ukiwa muuza samaki lazima uwajue na majina yake. Amelifunga sana lakini haijulikani kitu gani ambacho anakimaanisha. Wewe ukiweza kufungua hii kodi kwamba ukiwa muuza samaki lazima uwajue na majina yake. Hapa sijajua na maanisha nini. DJ Ali B ameweka emoji ya kupiga makofi, emoji ya fire. Idi Santos ameandika dume la kuku alilei vifaranga. Lakini nimeona comment ya kwake Ankozala anasema hawaamini macho yao. Lakini nimeona comment ya kwake Estoki Zombi anasema musician. Mose Iyobo ameweka pia comment yake hapa, ameweka emoji za fire. Barnaba Classic anasema Le Show Simba Platinum greatest, akaweka emoji ya fire kunyanyua mikono. Mayunga amesema hii kiboko kabisa. Nimeona comment ya kwake Lord Music ameweka emoji ya fire. Baraka Mpenja ameweka emoji nyingi za fire hapa, wengi kweli kweli. Mama Chanja amekuja kuandika we. Lakini pia nimeona comment ya kwake Wizi MP ameweka Simba jina kujiwarawara, ameweka emoji ya fire. Nimeona wasanii wengi sana sana sana, wachekeshaji pia nawaona huku kama Saidi Saidi, Mama Chanja hapo, wengi wameweka emoji za fire kukubali kile ambacho amekifanya Diamond Platnumz. Lakini pia upande mwingine wengine wanasema hawachelewi kusema ni AI, wanyoosha watoto wadogo bosi wangu. Mwingine anasema nimeanza kujifikiria aisee. Mwingine anasema wanaosema kakaangu Simba Diamond Platnumz hawezi kuimba live, sasa hapa ni kionjo tu kudadadeki, wachape kaka. Mwingine anasema huyu ndo mlisema ajui kuimba live, ameanza kukabia juu sana. So wengi hapa wanaonyesha kwamba Diamond Platnumz vita ya kuimba live ameamua kuja front kweli kweli, na wengine huko pia wakiwa wanasema ni AI. So unajua tena, na ukiangalia juzi kati Alikiba alifanya zake live pale Mwanza kwenye show ya Pasaka, lakini pia kwenye issue ya Miss World Tanzania pia Alikiba pia alipiga pale nyimbo zake vizuri kweli kweli. Kwa hiyo wengi wanakuwa wanamsifia Alikiba kwenye kuimba live, wanavyosema ameamua kunyanyua mapanga, wengine wanairudisha kule kwenye uimbaji wa live ya kwake Alikiba. Vipi ambavyo namuona Diamond Platnumz na Alikiba akiimba live, wewe kama shabiki unaenda upande wa nani? Nenda kwenye page ya Instagram ya kwake Diamond Platnumz, sikiliza alivyopita na hiyo live, alafu urudi hapa. Achana na live nyingine zote ambazo Diamond ameshawahi kuzifanya, ila hii imekuwa ya kiwango cha juu na wengi wamekubali kweli kweli. Kaiangalia alafu uje uniambie hapa kwenye uwanja comment. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Mimi ni Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti.